Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa. Hali duni katika wadi ya kina mama ya kujifungua katika hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi sasa imesababisha kina mama wanaotaka kujifungua kufukuzwa, huku wafanyikazi wakisisitiza kwamba hali hiyo ni hatari inayosubiri kulipuka. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaripoti kwamba japo hawakuruhusiwa kuingia katika wodi hizo, idadi kubwa ya kina mama wajawazito ambao waliotaka kujifungulia katika hospitali hiyo wamefukuzwa tangu siku ya Jumatatu wiki hii.
Hali ya mshike mshike ilishamiri hospitali ya Mbagathi jijini Nairobi. Mama yeyote mjamzito aliyetaka huduma za kujifungua akirejeshwa kwa msingi kwamba jengo lililo na wadi hizo lilihitajika kufanyiwa ukarabati.
Kuna wamama jana jioni walifukuzwa wakiambiwa hakuna maternity, wanachukua watu wachache sababu building watu wote wanatolewa.
Baadhi ya wafanyakazi ambao hawakutaka kuzungumza kwenye kamera wakikosoa ujenzi mzima wa jengo hilo lililofunguliwa rasmi miaka 4 iliyopita na kusema kwamba uliharakishwa licha ya kwamba jengo hilo liligharimu takriban milioni 200. Kwa mujibu wa ripoti ya mhandisi F. Karanja ya tarehe 26 mwezi Aprili mwaka huu, ipo mipasuko kwenye jengo hilo inayodhihirisha uhafifu wa vifaa vilivyotumika kulijenga, nyufa, sakafu na mabati yanavuja, na kwamba mabomba yote ya maji yamefeli, huku kukiwa na ukosefu wa vifaa mwafaka vya kutumika na watu wanaoishi na ulemavu. Ripoti hiyo ikipendekeza kufungwa mara moja kwa kitengo hicho na wagonjwa wote kuhamishwa ili ukaguzi uanze.
There's no problem in the pillar, it's the wall. So, on my own opinion, I'm not an engineer, but my own opinion, I find it safe. It's not something that will collapse tonight. Okay? But we have taken remedial measures. I have asked for an independent engineer, not even our engineer, an independent engineer.
Hawakusema reason. Watu wenye wako hapo kwa ward wahamishwe wapelekwe kwenye ward za kitambo sababu hakuna nafasi, wengi, wengi walirudishwa nyumbani.
Baadhi ya waathiriwa wakaelekeza maki zao kwenye mitandao ya kijamii chini ya kauli mbiu Shame on Mbagathi Hospital. Japo waziri wa afya wa kaunti ya jijini Nairobi aliyezuru wadi hizo aliamuru kwamba ziendelee kutumika, idadi kubwa ya wafanyakazi wamesisitiza hiyo ni hatari inayowakodolea macho wagonjwa na wahudumu wa afya. Cecily Wakesho, KTN News.